Huyu ni Kanal Isaac Amponsah ambaye ni mpambe wa rais wa Ghana anayemaliza muda wake, Nana Akufo-Addo. Jana ameshika vichwa vingi vya habari baada ya kuanguka wakati rais wa Ghana akisoma hotuba yake ya mwisho ya kuvunja bunge na kuaga taifa. Januari 3 hiyo mwaka 2025, mlinzi huyo ameanguka katikati ya hotuba ya rais, jambo lililofanya hotuba hiyo kusimama kwa muda ili kumwondoa na kumpeleka kwenye chumba cha dharura. Jambo hili lilifanya hotuba hiyo kusimama kwa muda kabla ya Rais Akufo-Addo kuendelea kuhutubia. Wakati akiendelea na hotuba, kukatokea mabadiliko ya mlinzi nyuma yake. Alikuja mpambe mwingine ambaye naye hakukaa kwa muda mrefu, kukatokea mabadiliko, akaja mpambe mwingine aliyevalia kijeshi. Mabadiliko hayo yametoa picha ya kwamba kulikuwa kuna udharura na alipaswa kuketi mtu aliyestahili nyuma ya rais huyo. Matukio haya yakiwa yanatokea, watu wengi wamekuwa wakijiuliza umakini na usahihi waliokuwa yakitokea wakati wa dharura hiyo. Wengi wanahoji kwa nini macho na mjazo wa watu ulikuwa kwa yule aliyeanguka na hakukuwa na mtu aliyekuwa akimkinga rais, kama vile dharura imetokea kwa namna ya uovu. Majawabu ya swali hilo labda ni kwamba waligundua nini kimetokea kwa mpambe na eneo hilo lilikuwa ni salama. Ikumbukwe kwamba rais mpya wa Ghana John Mahama ndiye anayetegemewa kuingia madarakani mnamo Januari 7 baada ya kuapishwa. Mahama aliyewahi kuwa rais alitangazwa kuwa mshindi mnamo Disemba 2024 baada ya kumshinda mgombea wa chama tawala kwa asilimia 56.3 ya kura zote. Hii ni Info Maktaba. Asante kwa kusikiliza.
Of Ghana's democracy and development. Moreover, the Law House, a modern facility for the Office of the Attorney General, has now been completed. Mr. Speaker,
Honorable members, please. Let's have some order and let's continue with the business. Your Excellency, you may do so now.
Thank you very much, Mr. Speaker. Apologize for that. Mr. Speaker, as I was saying, infrastructure development has been a cornerstone of this administration. The construction and rehabilitation